Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Haleluya, shalom shalom, mpendwa mtazamaji popote ulipo, ni asubuhi nyingine nzuri yenye kibali na neema kutoka kwa Mungu aliye juu, ambaye amekuamsha asubuhi ya leo, amekupa afya, nguvu, uzima, akili, maarifa na kila namna ya uzuri ulionao. Amesababisha umekuwa nawe vyote, kwa sababu yeye ni Mungu aliyeumba vyote kwa namna yake na kwa jinsi yake, na kwa pumzi ya uhai wake akamfanya mwanadamu akawa nafsi hai. So wewe ni matokeo ya pumzi ya Mungu, na vitu ulivyo navyo ni matokeo ya kazi ya Mungu ambayo amewekeza ndani yako kama hekima, maarifa, ujuzi. Nikukaribisha kwenye kipindi cha Command Your Day hapa Chomozani, na siku ya leo uko nami Nabii wa Mungu Joshua BM. Bwana amenipa neema na kibali nikuletee neno la uzima. Mpendwa mtazamaji, wakati huu naomba uconnect tena uconnect zaidi popote ulipo. Taenda kuomba, baada ya maombi tafundisha neno kwa ufupi, kisha tutaomba pamoja na hautabaki kama jinsi ulivyo. Glory to Jesus. Let's pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, your name is wonderful, your name is glorious, your name is powerful. Asante kwa sababu ya wakati huu na majira haya, asubuhi hii nzuri ambayo Bwana umeitengeneza kwa nguvu ya uweza wako, ukaisababisha itokee kwa namna ambavyo Bwana umependezwa. Nami ninakupa heshima na utukufu kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana wakati huu anasikiliza kipindi hiki na kutazama popote alipo wakati huu na majira haya, katika jina la Yesu Kristo, sauti yako Bwana ikapenye kwenye maisha yake. Lililo kusudio lako Bwana kupitia neno hili likapenye likamguse hapo alipo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu nitumie kunena yaliyo mapenzi yako, kwa jina la Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji, karibu kwenye neno la Mungu. Hii ni Command Your Day hapa Chomozani. Leo tutajifunza kitu kutoka katika kitabu cha Zaburi ambacho kitatusaidia kupiga hatua tena katika maisha yetu ya kila siku. Amen, hallelujah. Na siku ya leo tutaangalia kwenye kitabu cha Zaburi, sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kuna kitu ambacho Daudi mwandishi wa kitabu cha Zaburi hii sura ya kwanza anatuambia kitu cha tofauti sana ambacho ni muhimu mimi na wewe kukifahamu. Ulipo, unapo, kuwapo, wakati wowote, kila inapoitwa asubuhi lazima ukifahamu, kina maana kubwa. Amen. Nitasoma afu nitakwambia ni nini tunazungumzia siku ya leo. Anasema, E Bwana, uyasikilize maneno yangu, ukaangalie kutafakari kwangu. Daudi anamwambia, E Bwana, uyasikilize maneno yangu, ukaangalie kutafakari kwangu. Anasema, uisikie sauti ya kilio changu, e mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiwe nikuombaye. Alafu anasema, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kukutazamia ama kutazamia. Glory to Jesus. Hallelujah. Kwa nimetengeneza somo ambalo nataka tujifunze siku ya leo, linaitwa nani anasikia sauti yako asubuhi? Amen. Ni nani anasikia sauti yako asubuhi na mapema? Ni kitu gani hasa ambacho kinasikia sauti yako asubuhi na mapema? Oh my God. Ni nani anayesikia sauti yako asubuhi na mapema? Kwa sababu anayesikia sauti yako asubuhi na mapema anaamua kwa hatima ya siku yako. Anaamua katika namna ya utendaji kazi wako. Anaamua katika namna ya kushinda ama kushindwa kwako. Now, ukirudi kwenye kitabu cha Zaburi, kuna kitu cha tofauti ambacho anasema. Daudi anasema yeye anamwambia Bwana, uyasikilize maneno yangu, ukuangalie kutafakari kwangu. Which means asubuhi na mapema lazima mtu awe na ability ya kumfanya Mungu aisikie sauti. Amen.
Mungu anataka kusikia sauti yako asubuhi na mapema. Mungu anataka kujua unatafakari nini kuhusiana na mapenzi yake kwenye maisha yako, katika hicho ambacho amekuamini. Amekuamini kwa familia, amekuamini kwa uzao, amekuamini kwa ajili ya kazi ulionayo, amekuamini kwa ajili ya maisha ulionayo, amekuamini kwa ajili ya afya ulionayo. Now anataka asikie unawaza nini, anataka asikie unatafakari nini hasa kuhusu mapenzi yake katika hicho. Alafu anaendelea anasema, usikie sauti ya kilio changu, e mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiwe nikuombaye. Kwa hiyo anamwambia wewe ni mfalme wangu na Mungu wangu. Na unapozungumza ufalme unamaanisha ya kuwa Mungu anatawala maisha yako. Kwa lugha nyepesi tunasema Mungu ni mtawala wa familia, Mungu ni mtawala wa kazi yangu, Mungu ni mtawala wa uzao wangu, Mungu ni mtawala wa kila kitu ambacho amekupa, amewekeza kwenye maisha yako. Glory to Jesus. Lakini sio mtawala tu, anasema Mungu wangu. Maana yake anatambua ya kuwa hayupo kwa sababu yupo, kuna aliyemweka, kuna aliyemtengeneza, kuna anayempa pumzi ya kuwa hai kile inapoitwa leo. Amen. Yuko Mungu ambaye anakusaidia kukupa nguvu za kuamka asubuhi na mapema, unaenda kwenye kile ambacho amekuamini, amekupa. Sasa ni mtawala lakini ni Mungu wako. Glory to Jesus. Alafu anasema maana yeye ndiye unayemuomba. Kwa lugha nyepesi Daudi anasema sina Mungu mwingine awezaye kunisaidia kwa namna hii ambayo mfalme wangu na Mungu wangu umenisaidia. Oh, glory to God. Sina Mungu mwingine ambaye anaweza kuniamini mimi katika uzao huu, katika familia hii, katika biashara hii, katika ndoa hii, katika huduma hii, katika masomo na elimu hii. Ni wewe mfalme wangu na Mungu wangu unisikiae ninapokuomba. Glory, glory to God. Anazungumza, anasema Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. So asubuhi Daudi anaelewa, anajua haishi kwa sababu ni mtu, hatembei kwa sababu ana miguu, hafanyi kazi kwa sababu ana ufahamu, yupo kwa sababu kuna Mungu aliye juu yake. My God. Anatembea kwa sababu kuna anayemwezesha kupiga hatua. Somebody say amen. Anasonga mbele kwa sababu yuko ambaye anamtia nguvu, hachoki wala hazimii. Glory to Jesus. Anasema asubuhi na mapema nitamsikizisha sauti yangu mfalme wangu na Mungu wangu. Mpendwa mtazamaji, hapo ulipo asubuhi ya leo, lazima uwe na ability ya kumfanya Mungu asikie. Mungu anataka kusikia kama vile ambavyo wewe unataka kusikia Mungu anaongea nini kuhusiana na maisha yako, kuhusiana na ndoa yako, kuhusiana na biashara yako, kuhusiana na elimu yako, kuhusiana na kazi. Vile vile Mungu anataka asikie unawaza nini, unajua nini, unatafakari nini kuhusiana na uwezo aliyowekeza ndani yako, hekima aliyowekeza ndani yako, vitu ambavyo Mungu amekuamini na akakupa viwe chini ya utawala na uangalizi wako. Anataka kusikia huyo Mungu amekupa afya, sio kwa sababu uwe mzima tu, ni kuna kitu Mungu anategemea kupitia afya aliyokupa. Bwana ajitwalie utukufu, Bwana ajitwalie heshima. Anataka kusikia. Glory to Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kitabu cha Wafilipi anakuja kutusaidia kitu cha tofauti sana katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura ile ya 4, kwa wale ambao ni wasomaji wa maandiko wanaelewa. Sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Which means katika kila jambo unalolifanya, kila wazo ulilonalo, lazima ujue kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amekupa kama idea, lakini pia uwe na uwezo wa kuomba.
Haleluya. Maana yake uwe na uwezo wa kufanya mazungumzo na Mungu, uwe na uwezo wa kuongea na Mungu ambaye amekupa ile idea. Aliyekupa idea anajua namna ya kuisababisha idea iwe halisi kwenye maisha yako. Oh my God. Kwa hiyo anasema na haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja ya moyo wako inatakiwa kwanza kabisa ijulikane na Mungu. Na itajulikana vipi na Mungu? Ni pale utakapoamua kumsikizisha Mungu sauti yako, sauti ya moyo na sauti yako kwa maana ya kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Mungu ananipa ujumbe, ananiambia nikwambie ni nani anasikia sauti yako asubuhi. Lazima ujue nani anasikia sauti yako asubuhi. Mpendwa mtazamaji, najua umekuwa ukisikiliza ujumbe huu. Naamini kuna kitu Mungu ameachilia kwenye maisha yako, na ninajua hauko kama jinsi ulivyokuwa ukiwaza. Na kwa sababu hii natamani niombe pamoja na wewe. Bwana akupe neema na uwezo wa kutambua ya kuwa umeumbwa kwa sababu yake na kwa kusudi lake. Hivyo basi uwe na ability ya kuinua sauti yako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu na baba huyu. Nakushukuru kwa ajili ya kaka huyu na dada huyu ambaye amesikia neno hili la uzima. Kila roho iliyokuwa inamfanya asiwe na uwezo wa kuisikizisha sauti yake mbele zako, chochote kinachomzuia kusababisha haja ya moyo wake kujulikana mbele za Mungu ambaye una uwezo wa kutimiza na kusababisha kuitia nguvu iwe halisi katika ulimwengu wa mwili, hiyo roho naikemea kwa jina la Yesu. Nguvu hiyo iharibike kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu ali hai. Roho ya uvivu, roho ya kuchukulia kawaida, roho ya ubinadamu, achia ufahamu, achia akili, achia moyo kwa jina la Yesu Kristo. Uwe hai tena katika Kristo na uwe na uwezo wa kuongea na Mungu wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, umekuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM katika kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani. Kwa mawasiliano unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya simu ifuatayo, WhatsApp ama simu ya kawaida 0678 422 984. Lakini pia nakukaribisha kwenye YouTube channel yangu inayotumia jina la Joshua BM. Kuna mafundisho ya neno la Mungu, series za mafundisho tofauti tofauti zinapatikana pale yatakayokusaidia na kukuinua katika kiwango cha imani. Nikuombe tu ufanyike baraka katika channel ile, na wewe pia unabarikiwa pale kwa kusubscribe, pia ucomment, ulike na kushare. Lakini pia unapofanya hivyo unaisababisha huduma hii inapiga hatua na inainuka. Kwa lugha moja, unakuwa mtu ambaye umesababisha injili iende. Amen. Lakini pia nakukaribisha kwenye YouTube, kwenye chaneli zangu za mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, jina ni Joshua BM. Karibu pale pia utapata mafundisho, utapata na vipande ambavyo vitakusaidia kuomba katika maisha yako. Mungu akubariki sana na siku yako imebarikiwa. Kumbuka, this is Command Your Day hapa Chomozani. Endelea kuangaliwa kila inapoitwa leo. Ubarikiwe sana. Shalom shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.